Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo katika baraza lake la mawaziri. Miongoni mwa sura mpya katika baraza hilo la mawaziri ni mbunge aliyemteua siku chache zilizopita, Dr. Stergomena Tax, ambaye atakuwa mwanamke wa kwanza kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa nchini Tanzania. Lakini je, Dr. Stergomena Tax ni nani? Dr. Stergomena ambaye alizaliwa mwaka 1960 ni mwanamke mwenye heshima kubwa kwenye uga ya kidiplomasia. Mpaka mwezi uliopita, Dr. Stergomena alikuwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi na Kusini ya Afrika, nafasi aliyoanza kuishikilia tangu mwaka 2013. Kwa mujibu wa wasifu wa Dr. Stergomena, kabla hajatumikia SADC kwa miaka 4 alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Aliteuliwa kushika nafasi hiyo mwaka 2008 na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete. Uteuzi wa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afrika Mashariki ulikuwa kupanda cheo, kwani kabla ya hapo alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mipango, Uchumi na Uwezeshaji. Stergomena ambaye ni mama wa watoto wawili aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mipango mwaka 2006, akitoka kuwa ofisa mtendaji mkuu wa kitengo cha usimamizi wa ubora BRU katika mpango wa uimarishaji wa maendeleo ya biashara Tanzania BEST chini ya ofisi ya Rais, Mipango na Ubinafsishaji. Aliwahi pia kufanya kazi katika taasisi ya utafiti wa uchumi na jamii ESRF kama mratibu na mshauri. Kuanzia Mei mwaka 1991 mpaka Aprili 2002 alikuwa mfanyakazi wa Wizara ya Fedha akiwa mhusika mkuu wa usimamizi wa misaada na uratibu AMC. Akiwa Wizara ya Fedha, Dr. Stergomena alikuwa afisa wa usimamizi wa fedha kabla ya mwaka 1993 alipokuwa ofisa mkuu wa dawati la Benki ya Dunia. Mwaka 1995 alikuwa msimamizi mkuu wa dawati la Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Dr. Stergomena ni mhitimu wa shahada ya uzamivu PhD aliyotunukiwa na Chuo Kikuu cha Tsukuba, Japani. Alikuwa amebobea katika maendeleo ya kimataifa. Awali, Stergomena alisoma shahada ya uzamili ya falsafa ya maendeleo ya kimataifa Chuo Kikuu cha Tsukuba kuanzia Aprili 1995 mpaka Machi 1997. Shahada ya kwanza aliipata katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuanzia Julai 1987 hadi Machi 1991. Januari 1984, Dr. Stergomena alijiunga na Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Dodoma, akichukua diploma ya uongozi wa biashara ya kimataifa. Amehusika pia kwenye utengenezaji wa mipango hai ya maendeleo Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika. Katika wasifu wake, Stergomena anajipambanua kuwa na ubobezi pia kwenye uongozi, usimamizi wa ufadhili na misaada, vilevile diplomasia na majadiliano DC. Dr. Stergomena anaweza kuzungumza lugha tatu kwa umahiri: Kiswahili, Kiingereza na Kijapani. Katika mzunguko wake wa masomo, amepokea mafunzo mbalimbali nchini na nchi tofauti. Uteuzi wake umekuwa wa kihistoria kwa sababu Wizara ya Ulinzi haikuwahi kushikwa na mwanamke tangu uhuru kutoka kwa mkoloni. Hivi karibuni, Dr. Stergomena Tax aliteuliwa kuwa mbunge wa Bunge la Tanzania. Uteuzi umekuja baada ya kumaliza muda wake akiwa katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika. Malengo yoyote ya kisiasa au kiutawala juu ya uteuzi hizi yatafichuka katika utendaji wa walioteuliwa. Namna Rais Samia alivyozichanga karata zake katika baraza la mawaziri baada ya kifo cha Magufuli. Ni wazi kuwa anazichanga kwa kupangua viti ingawa wakaliaji ni wale wale. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ni mimi Irene Sanga wa Niuweza TV.